Eh.
Anasema wakati wa maombi alijisikia kitovu chake kinavuta sana, kinamuuma sana. Lakini baada ya hapo hakujua nini kimeendelea, lakini sasa hivi anajisikia vizuri, yuko huru.
Msikie yeye mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Vifungo vya laana, ile tunaita laana. Amen. Mnyororo. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani?
Maria.
Kutoka wapi?
Natokea Tumbi.
Uje unajitambulisha, naitwa fulani kutokea sehemu fulani. Sema amen. Twende karibu.
Baba, wakati wa maombi nilikuwa sawa, lakini uliposema tunywe maji tumbo lilianza kuniuma sana.
Ndio.
Baada ya hapo kitovu kikaanza kuvuta sana.
Nilisema yeyote ambaye ana vifungo vya tumbo, sema amen, uchawi, laana, mifanano ya ukoo, atasikia tumbo likitibua, sema amen, kuvurugika, haleluya, na kitovu kuvuta. Nilishasema, si ndio? Twende, endelea.
Baada ya hapo sikujua nini kimeendelea, ila nimejikuta niko mbele.
Umejikuta uko mbele.
Ndio. Lakini sasa hivi niko vizuri.
Uko vizuri. Tofauti ambayo ilikuwa mara ya kwanza na sasa hivi baada kujiona huko hapo mbele na sasa hivi umekaa ni ipi?
Sasa hivi najiona mwepesi kwanza.
Unajiona mwepesi.
Na najihisi kujiamini.
Unajihisi kujiamini. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Maana nilikuwa sijiamini.
Ulikujiamini, unajiona uko tofauti. Kuna kitu kwako kimezaliwa.
Ndio.
Mungu akubariki.
Asante.
Tunza huo muujiza. Mwingine?
Na baada ya kufunguliwa akaona kama yanamiminwa maji mengine ambayo yanatokea kwenye mwamba. Na baada ya hapo yale maji kunywa, akasikia mwili unaishiwa nguvu, akajikuta yuko mbele.
Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Watu hawaelewagi mpaka tuwaeleweshe. Yanageuzwa na kuwa si tena yale maji, bali inakuwa ni maji yatokayo juu. Mpe maiki aseme mwenyewe.
Baba, wakati unatuombea hapa, mi maji yangu yalikuwa kama kuna mtu pembeni anayafungua na anatia maji mengine.
Nimesema kuna watu wataona kabisa. Si nimesema kuna watu wataona kabisa.
Yale maji kwa pembeni yake hivi, yule mtu alikuwa anatia vile, kwa pembeni yake kwa kuna mwamba unatoa maji mengi sana.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Jesus. Safi kabisa.
Baada ulivyosema tumimine nani tunywe, mengine ukasema tumimine kichwani. Nikawa kama nimeingiwa na nguvu ya ajabu, nilikuwa nimeishiwa nguvu, nilidondoka chini.
Unajisikiaje sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Umekutana na Mungu, ole wako mwache Mungu. Umekutana na nani? Ole wako mwache nani? Kuna watu ulichokiona wao wenzako hawajawahi hata kukiona. Nabii uwe na tena utafuta na sadaka ya kumshukuru Mungu. Kwa Mungu kuanzia leo nitakutumikia. Umtumikie Mungu. Umenisikia?
Amen.
Unaitwa nani?
Glory.
Umetoka wapi?
Naishi hapa Vijibweni.
Hapa Vijibweni. Mpende Mungu. Sawa? Mungu akubariki sana. Barikiwe sana.
Dada hapa anasema wakati wa maombi uliposema tunywe maji juu, aliona maji yake yamekuwa mazito, lakini uliposema pia tunywe maji na tujimwage kichwani, alihisi kuna vitu vinatembea vinapishana tumboni.
Ndio.
Naomba vingine ajieleze baba.
Eleza mwenyewe. Jesus. Jesus. Kuna mtu ameshikia mshale kwenye tumbo lake. Kama umepita chura. Nani ambaye kwenye maombi amesikia mshale? Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kitu kama kinatoka huku kinakuja kina kama kisu.
Inatembea ikipishana.
Yes. Nimebebeshwa hiyo hali yako. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunashika maji, nilikuwa naona mkono mzito, alafu natetemeka. Uliposema tunywe mara tatu, nilivyokunywa ndio nilikuwa naona hivyo vitu vinapishana. Alafu nilikuwa nasikia ganzi. Ganzi kuanzia usoni yani kote. Ndio nikawa tu naendelea kuomba, baadaye nimekuwa niko sawa.
Kuja na sawa. Unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unaambiaje kanisa kuhusu ibada ya leo?
Naambia tu Mungu yupo mahali hapa na Mungu anatenda. Tuendelee kuamini na tusikate tamaa. Mungu anatupenda.
Amen. Piga Yesu makofi. Mungu anaenda kufanya.
Anasema wakati
Tunaendelea na maombi. Aliona picha kwa madhabahuni kama kisima kina maji na akasikia bubujiko la kuomba sana.
Kama kisima kina maji. Hii vitu ni watu wenye jicho wataona. Sema amen. Kuna watu macho yao yako. Watu na macho, sema amen. Kuna binti moja amenipigia simu jana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baba.
Ndio.
Wale walikuwa wanagawa maji.
Ndio.
Nikachukua maji. Nikasogea nayo hapa, nilipofika hapa. Nikaanza kuishiwa nguvu mwilini.
Ndio.
Baadaye nikaona picha imekuja, yani picha imekuja mbele yangu.
Ndio.
Nikaanza kujikaza kwa ile picha ile. Baadaye nikasikia nimeishiwa tu nguvu. Nikaanza kusikia maombi ndani. Ndio.
Mungu akubariki. Endelea kumpenda Mungu. Nilikwambia jiconnect na maombi.
Anasema wakati amefungua ile maji na kuanza kunywa, akaona mbuzi mweusi mbele yake na mdomoni mwake yule mbuzi alikuwa anatoka damu. Lakini baada ya kumsogelea hapa, anasema kumuona tena na sasa hivi anajisikia vizuri.
Hebu mpe mic nimsikie mwenyewe, sijaelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Muda uliposema tunywe maji. Nikanywa maji ile mara ya kwanza. Nikanywa mara ya pili. Ile mara ya tatu namuona mbuzi mweusi. Anatoka damu mbele yangu.
Hey. Kafara hizo. Soma. Miunganiko. Maagano ya damu.
Ulipokuja hapa mbele yangu sikumuona tena.
Ukumuona tena? Nilipopita mbele yako kumuona tena.
Ndio.
Ukajisikiaje sasa?
Baada ya hapo tumbo tu lilianza kuniuma. Ila sasa hivi najisikia vizuri.
Uko vizuri kabisa. Piga Yesu makofi. Upende Mungu. Sawa. Hii ibada itaponya maukimwi, itaponya makansa, itaponya UTI sugu. Kuna mabinti sio mmoja kadhaa walikuja, baba UTI tunatibiwa haiponi. Niliombea maji nikawapa, nenda kanao. Kaenda kanao ile hali ikakata kabisa. Hebu piga makofi kwa